This is special for you.
Okay, we good kabisa kupitia Special for You TV na yale ambayo tunakuwa tunayapigia story hapa. Mambo ni mengi sana na muda bado tunao, hatuwezi kusema muda ni mchache, bado tunao. Kikubwa tunachozungumzia hapa ni kuhusiana na tunakuwa tunafanya research za mtaa, lakini pia kwa social media ili tu kuweza kupata kile ambacho jamii inaweza kukipata na ikasatisfy au so, kutokana na yale ambayo yanakuwa yanaendelea hivi sasa katika jamii zetu. Na kubwa zaidi tunazungumzia video ambayo tumeweza kukutana nayo ya tunaweza kusema sex workers ambao wao wameweza kwenda kanisani na kuomba msaada, wanataka kuacha kazi ya umalaya, naweza kusema kwa sababu wanasikia vibaya pia kwa street watu wakiitwa malaya nini. Tumekuwa tukisikia hizi story kwamba hao watu wamekuwa ni wa kutengenezwa, wakienda makanisani wanakuwa ni watu wa kutengenezwa tu, kwamba hakuna ukweli wowote wa kuonyesha kwamba hawa kweli walikuwa ni masex workers, ndio maana wanajificha. Lakini ukweli ni kwamba mimi naamini kwamba kila mnayeamua kwenda sehemu kama ile pale kutaka msaada, hakuna mjinga anaweza kutaka kwenda ili alipwe 5,000 ama 10,000 ili aweze kujionyesha kwamba yeye ni sex workers au sio, kwa sababu katika jamii yake inayomzunguka pia wataweza kumjudge kutokana na kile alichokwenda kudanganya pale kanisani kwenye nyumba ya ibada. So mimi ninachozungumzia hapa ni kuhusiana nao sex workers kutokea katika kanisa moja hivi wameweza kwenda kuomba msaada waweze kusaidiwa waachane na hiyo kazi ya sex working au sio? So mimi nikasema bila kupoteza wakati, huwa sikuletei maneno mengi kabla sijakuletea video ambao wao wameweza kuzungumza wao wenyewe kwa maneno yao wenyewe, wakikiri wao wenyewe kwa ulimi wao wao wenyewe. You have to hear this. Listen.
Seka sana na kazi hizi baba za kujiuza.
Hawa ni watu wa
Tunaomba babu tusaidie baba.
Ndio.
Tunahangaika baba, Shivers baba. Watoto wetu tusomeshe baba yetu, tunakupenda sana baba yetu.
Kweli, kweli.
Kama mimi ndo sitaki kabisa kazi za kujiuza babangu. Na tunaomba babu tusaidie, tuko mbele zako hapa wadada wote hawa wa Shivers.
Kweli, kweli, kweli.
Tusaidie baba yetu.
Naelewa.
Utuone sisi hapa baba yetu.
Naelewa.
Tunateseka na kuuza mili yetu baba.
Naelewa.
Tusaidie tufanye biashara. Kama ninavyoongea baba, unajua umenisikiliza. Mungu akubariki baba yetu, tusaidie mitaji baba yetu. Nalia mbele yako baba yangu wewe.
Nimekusikia.
Tunaomba tusaidie sisi baba.
Bas, bas mama, nimekuelewa, nimekusikia. Jamani, inatia uchungu. Hebu huyu hapa, mpe huyu hapa kwanza. Ngoja kwanza huyu aongee. Wewe huyu. Hivyo hivyo tu, sauti inatoka, ongea tu.
Ndiyo baba, tunaomba tusaidie mitaji, si tunateseka sana mitaani.
Ndio.
Ndiyo.
Mnapata ugumu gani katika kazi hii?
Unakuta saa ingine labda umeitwa, unaenda unafanya, afu akupi hela.
Kweli?
Ndiyo.
Hebu mpe huyu mama hapo aeleze hilo swali. Hebu jibu.
Tunapitia magumu sana kwa kweli kwenye hii kazi.
Ndio.
Tunapigwa, tunadharaulika, tunanyanyasika.
Mnapigwa?
Mtu anakutumia anavyotaka, akimaliza akupi hela yako na kipigo unapigwa. Na bado tukipita mtaani malaya huyo. Hatujapenda kufanya hivi, ila ugumu wa maisha.
Ni kweli, kweli, kweli.
Tuna familia zinatutegemea, tumetelekezewa watoto.
Kweli, kweli.
Bado tuna wazazi vijijini wanatutegemea.
Kweli.
Changamoto kama hizo tunaomba utusaidie.
Sasa kwani kwa mfano hii kitu inawapa faida yoyote? Yaani mnapofanya mnapata hela yoyote ya kwamba faida mnaweza kufanya vitu vya maana? Ningeomba? Hapana. Hebu waongee watu wawili zaidi. Hebu ngoja tumsikie na huyu hapo.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Sana sana tunapata tu hela ya kukidhi labda mahitaji, labda kuishi sisi, kulipa kodi, kulea familia.
Kama kwa mfano mtu anakupa shilingi ngapi?
Unaweza ukaenda na mtu ndio hivyo unapewa 5,000, 4,000.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu pia watoto wetu wanaenda wanapata chochote kile cha kuwastiri.
Sasa 5,000, kwa hiyo usiku unaenda na mtu mmoja anakupa 5,000 au watu wangapi?
Inategemea sasa, huwezi tegemea kusema kama utaenda na mtu mmoja.
Labda watu kadhaa.
Ndio.
Ili iongezeke kidogo.
Ndio.
Unajua ukitaka kusikia uchungu wa hiki kitu, jaribu kufikiri kama angekuwa ni wewe hapa saizi, au kama una umri angekuwa mtoto wako, ndio utasikia uchungu wa hiki kitu. Unajua wale Mafarisayo wakati wa Yesu walikuwa hawaoni mateso ya wale wengine kwa sababu wao walijitenga wakasema mimi sifanani na huyu. Lakini jiweke kwenye nafasi hii hapa, ndio utaelewa uchungu wa hiki kitu wanachoongea. Kwa kweli hiki kitu kimenigusa. Angeweza kuwa mtoto wangu ndo yuko kule kwenye ile kundi na unamtafuta nyumbani umpate. Jamani, nisiwasumbue sana kwa maswali. Balozi.
Ndiyo baba.
Majina yao unayo?
Nitawachukua baada ya hapo.
Yaani kama walivyo.
Ndiyo baba.
Kwa majina yao na yaomba ofisini kwangu mnaletee.
Sawa baba.
Wewe sasa.
Ndiyo baba.
Kila ninapotoa support, maana nitaweka kwa magroup group hivi. Kila nikitoa support.
Ndiyo baba.
Kama ni milioni 10 unawapa wale ambao wanatakiwa kupewa. Kiasi nitakachosema mimi wapewe kila mtu.
Sawa baba.
Alafu tunaenda wengine, tunaenda wengine, tunapaka tunawamaliza hawa waendelee na biashara zao.
Sawa, sawa baba.
Mkipata mtaji milioni kadhaa
Si watapeleka kwa vikoba.
Nitafungua biashara.
Mtafungua biashara?
Mimi nitafungua duka la nguo baba, naomba unitamkie, nataka kuolewa niwe na familia yangu.
Unataka kuolewa uwe na familia yako. Kwa hiyo kumbe hata hawa wanatamani kuolewa jamani. Eh? Mungu ameniita kwa ajili ya mambo magumu. Kwa kweli mimi sijali watu wanaonisema waniseme tu, lakini mimi sijali. Nitaendelea kusaidia watu kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza kufanya. Kwa sababu kila ninayemsaidia nawaza nikijiweka kwenye nafasi yake huenda sitavumilia mateso alionayo. Yaani niwekwe hata masaa 3 huenda sitavumilia. Kwa hiyo bora kumsaidia atoke hapo.
Okay, I think umeweza kusikiliza kile ambacho ameweza kukizungumza hapo mchungaji huyo, lakini pia hao wadada ambao wamejitoa na kujiweka hapo mstari wa mbele ili kuweza kuzungumza, na hao ni kwa niaba ya wengine, kwa sababu naamini kila nchi ina watu kama hao. Kwa hiyo unaweza kusema hao ni kwa niaba ya watu wengine pia. Lakini ukweli ninachozungumzia hapa, story kubwa ambayo naizungumzia hapa ni kuhusiana na watu kujitoa kwenda makanisani kuomba waache hiyo kazi. Kuna baadhi ya wanasiasa pia wamekuwa wakipromise sex workers kwamba watawasaidia, lakini also kuingia kwenye hiyo kazi ni kushindwa kufanya kazi labda ya kuuza vitu ndogo ndogo kama nguo ama kuuza hata mboga za majani, tomato and other things like that, kwa sababu unaweza ukaenda ukasimama pale na ukakosa mteja. Same na yule anayeuza nyanya, anaweza akawa anauza pale lakini hawezi kukosa hata mbao ama tuseme 200 hivi, hawezi kosa. Lakini I don't know shida sana ni nini, lakini kubwa zaidi ni kwamba mwenye masikio ndio aliyeambiwa. Na tukiangalia sex workers Hawakuanzia saa hii, walianza zamani sana, kipindi cha nyuma sana, na mpaka sasa wapo na tunawaona ama tunawasikia. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa kuangaliwa. Kama wameona wasaidiwe, wanaweza kusaidiwa wakapata kila ambacho wanahitaji kukipata na kikawafanikisha kwenye maisha yao. Tumesikia wengine wakisema kwamba wanataka kuolewa, wanataka kuwa na familia zao. Although tumekuwa tukisikia story kwamba wengi wanaoitwa katika makanisa waweze kuendeleza story kama hizo hapo ni watu ambao ni waongo na wanakuwa wametoka nje ya town hizo ambazo zina hiyo makanisa, yani mbali zaidi, so hawezi kuonekana hata kwa TV. Wanachukuliwa, wanaletwa pale, wanavalishwa vizuri, wakishaogeshwa nini, alafu wanapelekwa pale, so hata ndugu zao kule hawawezi kuwaona baadaye kwenye ma TV. Imekuwa ikisikika hivyo, lakini mimi ninachoamini kwamba wakati ni sasa na kila jambo linawezekana tu. So mimi nisikuwe na maneno mengi, be simple, be social. Naitwa Jack Special katika ukurasa wa Instagram, pitia pale uweze kuangalia kama kuna wachungaji real waweze kuwasaidia watu ili waweze kufanikiwa na kutimiza ndoto zao wengine. Hata kama hatatimiza ndoto zake, lakini aweze kupita kwenye ile njia aliyokuwa anatamani, anaweza kupita akatimiza ndoto zake. Je, sex working ni njia mojawapo ya wale ambao wanapitia ili waweze kutimiza ndoto zao? Acha niishie hapo kwa sababu mambo ni mengi na muda ndio mchache.